Naam, karibu ndani ya Talk with me Gabriel Simiyu, na leo hii niko hapa katika kaunti ya Trans Nzoia. Ha? Hapa ni Sikhendu, si ndio?
Sikhendu.
Aha, Sikhendu.
Yes.
Sasa hapa nimepatana na jamaa wangu ambaye anafanya kazi, jamaa anajituma sana. Labda tu ndugu, tuambie wewe unafanya kazi gani?
Mimi nafanyanga kazi hizi gari za kupandisha watu kwenda Nairobi, imeandika Northwest Express.
Northways. Wewe unafanya Northways Express.
Yes.
Sasa labda kazi imekuwaje wakati huu?
Kazi ile wakati tulikuwa tunafaulu, lakini kwa sasa hivi hatufaulu. Kwa maana sababu ni gani? Wakati unajua ulikuwa tunabebanga watu saba saba, lakini sasa hivi unajua walitupea chance ya kuweka watu wote ndani.
Watu wote ndani.
Sasa tunajaza hiyo gari ndogo, tunajaza watu 12 mpaka Nairobi. Lakini sasa bei ikarudi ikakuwa chini kwa sababu ni moja. Kwa maana wako wengi watu wataka kufinyika. Lakini iko sawa tu, tukakubaliana iko sawa namna hiyo. Lakini sasa watu wa kwetu huku, yani kwa bei ndio wanatukula kichwa sana.
Oh, yani kwa bei inakuwa ya kwamba wanawasumbua sana.
Sana. Iko unaweza ambia mtu. Mimi tulikuwa tunakata 15. Sasa hii tunakata 1100
100. Kutoka hapa hadi Nairobi.
mpaka Nairobi. Unakuja unapata mtu kama mwenzangu ambaye anamuelewa mzuri, anakukatalia tu 1000 na anakujua tu huko kwa shida. Kwa hiyo 1000 delivery inakata 14. Sasa umejaribu kumuelewa kidogo, lakini bado kumpata.
Kiasi. Labda nikuulize swali ya kwamba sasa hapo unalipwa namna gani? Ama unalipwa lazima ukiandikisha mtu mmoja wa kwenda Nairobi unalipwa ama ni mwezi mmoja unangoja?
Hapana, sisi tulipewa baji. Tulipewa baji zetu za ofisi za Northwest.
Za Northwest.
Sasa vile tulipewa baji, hiyo baji na wakakuja wakatupa na kabaji kadogo, lazima uende Eldoret. Kazi ikiwa mzuri katika ofisi yako, unaenda Eldoret. Wakati gari inapanga ikitoka, ni promotion sasa.
Sasa hiyo ni promotion ama?
Sasa wacha nikwambie. Unaenda mpaka Eldoret, hiyo siku ambayo umefanyia kazi kama ni wiki moja, unaenda unaweka hiyo baji ya kabaji kadogo kale ndani, alafu sasa wanakuhesabia ni siku ngapi umefanya kazi na wanakupa pesa.
Inakuwa tamu tena sana, tamu tena sana. Huku umesema huku ni Sikhendu.
Hapa ni Sikhendu kwenyewe. Chepkoros Sikhendu.
Chepkoros Sikhendu.
Yes.
Wewe ni mzaliwa wa hapa hivi, si ndio?
Mimi nimezaliwa hapa, nimelelewa hapa, kwa hii miaka yangu yote ni hapa. Hakuna mahali pengine penye hata mimi siwezi travel. Naenda wapi? Nitoka hapa nyumbani niende Nairobi huko nikufie huko. Afadhali wazazi walipata hapa karibu.
Sasa umeamua tu kucheza from within.
Mimi nachezanga tu idhini tu hapa, nacheza na marori kidogo, nacheza na manisa ni kidogo, nacheza na hii mashado kidogo. Bora kitu ya maana nipate kauli yangu ya siku.
Okay, maisha inakuwa vipi sasa hapa Sikhendu? Maisha inakuwa vipi?
Maisha ya Sikhendu ni kujipanga my friend, ni kama Nairobi sasa. Kwa maana maisha ya Sikhendu kila kitu ni pesa. Hakuna ati kitu yenye unaweza sema ambayo si pesa. Yoyote ambayo uko nayo ni pesa.
Pesa.
Hata sukuma hii ilikuwa nanunua 5, sasa hivi umepandisha ni 20. Haya ndio hiyo sasa, mheshimiwa mwenyewe hatutetei.
Mheshimiwa mgani?
Mheshimiwa nasikia anapitaka tu na gari ruru, anaitwa Eric Msuba.
Oh, hiyo ndio mbunge nini? MCA.
MCA wa hapa. Sasa Kutiti alikuwa anatusaidia hapo kwa maana umri alikuwa Kutiti alikuwa anatusaidia. Kwa sasa hivi mimi shida ni mingi. Kwa maana yeye anafunga vioo juu na yeye gari analala nyuma. Ukienda kuuliza driver anakuambia kwamba hayuko na hako nyuma. Kwa maana vioo ni nyeusi.
Kawa.
Utamtafuta ubomoe gari ya wenyewe utafute yeye kweli. Sasa hiyo maneno ndio mbaya.
Sasa kumaanisha MCA ni MCA ndiye amechangia uchumi kuwa labda.
Yeye akinipa riziki yangu hata shilingi 50 akiniona ambapo nilimpa kura, sindaridhika. Hii 50 nanunua maziwa kikombe moja shilingi 20. Shilingi 20 sukuma. Unanipata? Shilingi 10 hiyo nikinunua majani kwangu najua naridhika.
Unaridhika tu.
Niko fiti kabisa. Ready ndio hiyo.
Sasa wewe labda nikuulize, maybe unataka MCA akupatie kazi ama akuwa anakutana wewe anakujenga vipi?
Nilikuwa namuomba hivi namna hii kama 2022 atafaulu. Round hii simwache. Naenda tunaye teke teke. Akifaulu tu namna hii asimame. Haki ya Mungu anipe tu. Namwambia tu nipe kazi yoyote sasa.
Wewe unataka kazi.
Mimi nataka kazi. Hii kazi ya matatu pesa yake unajua pesa ya kutupwa namna hii. Hiyo pesa ni kama ya laana. Haitakusaidia chochote. Kwa maana umekutupia pesa mzuri mimi nikuchukua na nikupe namna hii. Sasa akipita 2022 Mungu aliyo juu kama aliumba mbingu na nchi, akipita atafutie si kazi. Kwa maana wengi tulisoma hatuna kazi.
Okay. Wewe mwenyewe ulisoma?
Yes. Nilisoma.
Ukafika?
Nikafika form 4.
Form 4, you are form 4.
Yes.
Lakini kazi haipo kabisa.
Kazi hakuna. Unajaribu, unaweka mwamu anakujua, huyu anakujua, wache nijiunge na huyu labda anaweza nisaidia, bado. Ni hivyo hivyo tu.
Labda wito wako kwa serikali, labda serikali ya kaunti, ya bunge, unasema nini?
Sasa kwa serikali, sasa unajua kwa saa hii hatuwezi ongelea, kwa maana mimi kwa hiyo umri yangu nimefika kabla sijapata kazi huko. Siwezi ongelea. Na ngojea 2022 nikianza ndio nijue ya mbele. Nani anaweza nisaidia? Yes.
Okay, ni sawa. Bana bro, shukrani zaidi. Labda watu wenye wanataka kwenda Nairobi, tafadhali ukifika Sikhendu umesema kampani ni gani?
Northwest Sacco, Yakuza.
Okay, watu wa kwenda Nairobi, tafuta unaitwa Yakuza.
Yakuza. Yes.
Atakupatia tiketi ya kwenda Nairobi, bora uende na ngapi?
1,100.
1,100 kwenda Nairobi.
Nairobi.
Sasa msisumbue Yakuza. 1100.
Yes.
Itakuwa amazing sana.
Asante sana.
Ndugu, tuonane tena. Nitakutembelea hapo kwa kazi yako tuone, tupige story mingi zaidi.
Majaliwa Mwenyezi Mungu.
Sawa?
Asante.
Haya.
Yeah.
Shukrani zaidi. Imekuwa ndani ya Talk with me Gabriel Simiyu kama kawaida hadi wiki kesho ambayo tutakuwa pia tunapiga story kama hizi, alafu tuone tunasaidiana namna gani. Asante.